Kwanza ningependa kulifahamu jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Rajab Shabani Abdurahman Kaparamba, wengi wanaita King Sapeto, mzee wa kigetogeto tulianzisheni.
Pole sana, nimeona nifunge safari baada ya kupata taarifa kuhusiana na afya yako. Nikasema we ni mkongwe wa muziki na umefanya vitu vingi kwenye entertainment. Nikasema ngoja tufike tena. Mara ya kwanza nilifika na leo nimefika. Nini haswa kinakusumbua na ilianza anza vipi?
Mimi kinachonisumbua ni saratani. Saratani kwa Kiswahili kizungu wanaita kansa ya utumbo mdogo, kwa sababu madaktari Muhimbili wote walipima vipimo vyote 9, wakakaa majopo ya madaktari bingwa wale wabobezi, wakasema sisi Muhimbili kazi yetu imeisha hapa, inabidi uende Ocean Road kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Lakini matibabu bwana ya kansa kwa sababu kweli ni gharama kubwa sana, na mimi na bima ni kubwa ndogo, haiwezi kukaba vitu vyote. Hata hapo mwenyewe Muhimbili kwenyewe nilivyoenda baada ya kufanya operation hapo, na operation 2, wakanambia wananidai, nikalipa nusu. Baada ya kulipa nusu za jamii, nilipoenda kupata matibabu tena wakanikatalia, wakaniambia hatuwezi kupa matibabu. Ndio ikabidi nirudi nyumbani. Ndio unaona sasa hivi niko nyumbani tangu nimalize na nini, niko nyumbani sasa hivi na wiki kama 2 wiki 3 naumwa, nazidi kuugua. Lakini shida ni saratani, ni kansa ya utumbo mdogo.
Pole sana. Umesema umefanya vipimo 9. Ni vipimo gani hivyo?
Nimefanya MRI, nimefanya nani, nimefanya Sindokof ya chini, nimefanya X-ray, nimefanya nani echo, mengine majina hayo siyajui, na nimefanya vingine ya tumboni, ya kuingiza kamera tumboni. Nimefanya vipimo vingi tu, nimechukuliwa vingine vinyama vile vimeenda kufanywa uchunguzi, yaani vipimo vingi, vingine vimeingizwa katika mashine zile CT scan, vyote hivyo vipimo vya moyo vya nini vyote nimefanya, ni vingi vya ukimwi, vya nini, vipimo ni vingi sana, vya damu, vya nini figo, vya nini, yani vipimo vyote unavyojua, vya sukari, vya nini, ni vipimo ni vingi sana nimefanya pale Muhimbili.
Na madaktari baada ya vipimo walikuwa wanasemaje au wanasemaje?
Niliwauliza kwa sababu mimi kama mimi sijui kitu, akasema nini ni Yesu. Baada ya kupima vipimo vyote wakagundua kwamba katika utumbo mdogo nina kansa, yani nina saratani ya utumbo. Kwa wao Muhimbili hawashughuliki na masuala ya saratani, itabidi wanilipe transfer, waniandikie barua niende Ocean Road nianze matibabu, yani Ocean Road kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa sina uwezo, unajua mwaka wa 3 unavyoona nipo kitandani, sina msaada wowote. Watu walinisaidia, kila mnisaidia huko mwanzo, hapa nilikofikia inawezekana na wao ndo uwezo wao ndo umefikia hapo. Kwa hiyo naoza tu, niko ndani tu, sina msaada wowote kwa sasa hivi.
Na kwa jinsi ambavyo naongea na madaktari na hiyo transfer waliopewa kwenda hospitali ya Ocean Road, wanasema gharama zake ni shilingi ngapi?
Walisema kule naenda kufanya matibabu kama 4. Kufanya kwanza unani kemo, kuna vitu inaitwa kemo, naenda kufanya mionzi, nafanya tena operation ya hicho nini na kurudisha tena mfumo wa chakula kulipo. Vitu ambavyo ndio naenda kufanya kule Muhimbili. Kemo wanakusanya zile saratani kwa sababu saratani zinakuwa zimezagaa. Wanaanza kuandikia kemo 4 5. Sasa kemo moja ndo gharama yake, ndo sijaulizia vizuri, lakini ni gharama. Lakini baada hapo ndo wanakuja kupiga mionzi. Mionzi wanakausha. Baada hapo kama mionzi wanakufanyia operation, wanatoa sasa ile saratani. Baada hapo ndo wanarudisha mfumo wa chakula kule ulikotoa, kwa sababu wametoa sasa hivi wamerudisha hapa tumboni.
Pole sana Sapeto. Sapeto ni jina kubwa kwenye muziki, ni jina kubwa kwenye tasnia, kwa maana ya ulikuwa mwanamuziki ukaamua kuachana na masuala ya muziki, ukawa ni mtu ambaye unaandaa mashow makubwa makubwa, yani kama mtu ambaye unawasimamia wasanii kuhakikisha kwamba show zao zinakwenda vizuri. Kuna msaada wote unapata kwa wenzako, kwa maana wanajua kabisa kwamba sasa hivi upo kitandani?
Wasanii ambao wananisaidia kwa 100%, Mfalme Mzee Yusuf wa Jahazi, Mama Khadija Kopa, kuna mtu anaitwa Makulu Petro yuko Dodoma kule Shetemba, kuna Mwana FA na huyu mbunge ashanichangia huyu na amesha kunifuatilia, amesha kunipigia simu kunijulia maendeleo yangu na kunipa kwamba ni wanifanyie mpango ni yani niwe nisamehewe. Kuna wagonjwa wengine wa msamaha, lakini ni kipindi cha nyuma, lakini walinisaidia sana. Kwa hiyo mzee Yusufu Mrisho Mpoto naye anajitahidi hali masomo wa kule Temeke, huyu ndo hapo kipaumbele katika kunifanyia, lakini bado gharama ni kubwa sana za magonjwa. Jamani, unajua saratani sio ugonjwa wa masiara. Ukizingatia mimi mwenyewe pia nina ugonjwa wa moyo hapa. Hapa pia nina ugonjwa wa moyo, ni mwathirika wa moyo, na ugonjwa pia pressure iko juu, ukipiga 180 200. Kwa hapa lipo na magonjwa zaidi ya hata 4 au 3. Yeneka kitandani na sina uwezo wa kutafuta. Na hapo lipo naona hii familia, nakaa na familia hapa na watoto kama 6 kwa hapa nyumbani. Wamekaa, sina msaada wote ndugu yangu.
Unapomtaja King Sapeto huwezi kukosa kulitaja jina la Juma Nature. Kuna namna ambavyo anagusa maisha yako kipindi hichi ambacho umekaa chini, kwa sababu kipindi ambapo game inaanza Wababe Clique kwa maana ya King Sapeto pamoja na Biko mlimshirikisha Juma Kasim Nature na nyimbo ambayo imempa heshima kubwa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava.
Gabi, mimi sizungumzie Juma Nature. Hapa nikaanza kuwataja majina. Tena kama wananisikia kupitia interview hii, mimi nimewasaidia watu wengi, nimewasaidia wakina Nandi kama wanafahamu, wakina Joti, wakina Mpoki, wakina Ichibaba, wakina nimefanya kazi na mabendi yote unayejua wewe Tanzania. Yaani unaweza jua wewe bendi, unaweza jua yeye, yote unayejua wewe Tanzania, mimi nimefanya nao kazi na nafahamu. Wasanii wa kuigiza unajua wewe, hawa wote wamepita katika mikono yangu. Wasanii wa Bongo Flava ndio usiseme, hawana idadi. Hawa Wasingeli ndio usiseme. Na nimewasafirisha wasanii mikoa yote ya Tanzania na pia nchi za nje. Mamisi hawarembwa, mamisi Tanzania yani wengi sana nimewapeleka kwa Ulaya. Kama wangesema mnishike mkono, mimi sasa hivi niko mzima. Kwa hiyo kuzungumza mimi wasanii hapa wako wengi, kama wananisikiliza ndugu zangu, au siwezi kuwataja, ni wengi, ni wengi. Yaani nimewasaidia katika kutoka kwao, yaani mpaka kukua kwao, wamepitia hapo katika mkono wangu, na wenyewe wanajijua, na kama taarifa hizo wengine hawana, lakini kama wanazo wasanii wengine hadi wa Uganda, wa Kenya wamepitia hapa, ndugu yangu. So story ni wengi, wasanii wa Bongo Flava, wa muziki wa Singeli, wa muziki wa dansi, bendi za dansi, wabunge, wengine sasa hivi wanachukua mpaka mawaziri, wengine wamepita katika mkono wangu wa King Sapeto. Nimefanya vitu vingi. Kwanza mimi ni mtunzi bora, pia ni kiongozi mzuri, pia nimemanage vitu vingi sana, na pia promoter mkubwa sana na organize kubwa sana Tanzania, Kenya, Uganda na baadhi ya nchi. Nimefanya kazi na watu wengi. Kama wananisikia huko, wanishike tu mkono ndugu yao kama anavyowashika. Hasa mama. Mama amekuwa mtu huruma, nimeona amewashika mkono wazee wetu ambao wametutangulia katika sanaa, yameweza kuwasaidia. Sasa hivi wengine wanainuka. Na mimi nisaidiwe, naomba msaada kupitia Global. Mama kama ananisikia, mawaziri wote wananisikia, basi hata mkuu wa mkoa Mheshimiwa Chalamila nimeona yuko mbele sana kitu vile, naomba nisaidiwe ili niweze kupata matibabu nirudi katika kulitumikia taifa. Mimi nimeitumikia sana Tanzania na hasa taifa. Nadhani Tanzania yote inajua yote Gabi. Kwa hiyo naomba hivyo, kama wasanii hivyo wanajua, wakiwa kina Zembwela, wakina nani nani, kina nani, wote wengi. Kazi yenyewe inaanzishwa, sisi wenyewe ndio tulikuwa kipaumbele na kina marehemu akina Ruge pale Kitega Uchumi pale, wana pick up yao moja. Mimi nimesukuma sana ile pick up ile, ilikuwa mbovu. Hizi magic kina Majei yote kina nani wote wanafahamu mimi King Sapeto kwamba katika harakati zao za katika kupanda zile media pia niliweza kushiriki katika ukombozi wa Afrika na wa Tanzania. King Sapeto nimeshiriki, na bado hazina, sio kama ni bado hazina kubwa sana tunaweza kanitumia.
Kutoboa. Gabi mwenyewe unajua, unafahamu vizuri.
Ebana, ni mkongwe wa muziki wa Bongo Flava King Sapeto ambaye alitamba huko nyuma na kundi la Wababe Click wakiwa wanamshirikisha Juma Nature kwenye wimbo wao ambao waliufanya Soundcrafters ulikuwa ukifahamika kama Kigetogeto, na baadaye Juma Nature akaja kufanya remix kwa P-Funk Majani akaweka kwenye album yake, na ni nyimbo ambayo iliwatambulisha vizuri King Sapeto, Biko pamoja na Juma Kasim Nature, akiomba msaada kwa Watanzania, wasanii wenzake ambao wamewashika mkono na kufanya nayo kazi kwa muda mrefu. Amesema mengi hapa, kama utakuwa umemsikiliza, ni kweli hana haki ya kusaidiwa kama unaguswa na maisha yake kwa namna moja au nyingine. Kutoa ni moyo na wala sio utajiri, na kumshika mkono mwenzako anapokuwa kitandani ni jambo bora zaidi. Hata kwenye zile swawabu za Mwenyezi Mungu unakuwa umeongezewa kitu. Tumshike mkono King Sapeto kwa namna moja au nyingine, ili aweze kurudisha ile furaha yake na nguvu na kuendelea na mapambano kama ilivyokuwa awali. Bado naongea naye hapa Sapeto, natamani kukusikia wewe mwenyewe kwa sababu muda wote nimekukuta umelala tu hapa, huwezi kutembea, huwezi kufanya chochote, ni mtu wa kusaidiwa. Unatamani kitu gani cha kwanza ambacho unahisi ukifanyiwa afya yako itaimarika?
Mimi kitu cha kwanza ni matibabu. Matibabu ya kina, afya yangu itaimarika. Sababu nashindwa hata kunyanyuka kwenda kutembea. Unavyoona hapa nalala hapa chumbani, hapa kulala hapa kuangalia tu TV tu, siwezi kwenda popote, siwezi kufanya chochote na familia inanitegemea. Kwa hiyo mimi nifanyiwe nipate msaada wa kifedha ili wa kwenda kupata matibabu. Pata matibabu ya kina. Nikisharudisha afya vitu vingine vitakuja. Hata vitu vingine vitakuja kwa sababu mimi nina nguvu ya kutafuta. Lakini sasa hivi siwezi kutafuta Gabi, nitatafuta, sina nguvu. Siwezi kutembea hata hatua 10 za kwenda kujitafutia riziki. Kwa hiyo nikihitaji msaada watu wanitumie kwenye namba zangu au mtu aje kunichukua anipeleke. Kuna taasisi nyingi za kusaidia wagonjwa Tanzania, ziko nyingi. Ziko za Mama Samia, zipo za Mo, zipo za nani, zipo nyingi. Tamia nishike mkono, naomba tu nishike mkono niweze kupata matibabu. Gharama, sina pesa, sina chochote, nipo nishauza kila kitu. Nishakuwa maskini kwa ajili ya matibabu na bado sijapona. Bado naumwa. Yaani naumwa. Kwa Watanzania walijua mimi Sapeto naumwa.
Watanzania wajue kwamba Sapeto anaumwa, ni kauli yake akisema akiwa hapa kitandani akiendelea kuipambania afya yake. Mkongwe wa mziki wa Bongo Flava ambayo amechonga barabara kwa namna yake na kuheshimisha hapa ambapo upo, anaendelea kuomba msaada wa hali na mali ili aweze kuimarika na kurudisha furaha ambayo kaipoteza. Lakini yeye ndio baba wa familia, watoto 6, nyumba ya kupanga, vyombo vya ndani amekwisha uza kwa sababu ya kupambania afya yake. Anahitaji msaada wa hali na mali. Watanzania na wale wote ambao wanaona kipindi hiki cha Kona ya Mtaa, leo nimemfikia King Sapeto kuweza kumsikia na mmemsikia kwa dhati akiomba msaada kutoka kwenu ili aweze kuimarika na kurudi kwenye kazi zake za kila siku. Mtu akitaka kukusaidia kwa maana labda kutuma chochote ili uweze kuongezea kwenye hali ya matibabu, pesa hiyo anaiweka kwenye namba gani?
Namba yangu mimi mwenyewe hapo ukinipigia nipata live na masaa 24 simu iko, ni namba ya Halotel 0628
0628
400 700.
400 700.
Rajabu Shabani Kapalamba itatoka.
Rajab Shabani Kapalamba ndio jina ambalo linaandika kwenye hiyo namba kama utatuma chochote kwa King Sapeto.
Nairudia tena 0628
0628
400 700.
400 700.
Unanipata live kabisa.
Sapeto, nafahamu kwamba kati ya nyimbo zako ambazo zilifanya vizuri zamani ni pamoja na Maji ya Kisima ambaye ulikuwa umemshirikisha Bambo. Kuna namna yoyote mnapigiana simu kutakiana hali na Bambo?
Kwanza namshukuru sana Bambo. Bambo ana huruma sana. Bambo anakuja kunitazama Na ananiorganize kujaribu na yeye anajaribu kuongea na watu viongozi wajue jinsi gani ya kuweza kunisaidia. Alishaambia wasanii wenzake wakina Joti juzi, jamani, Sapeto yuko kule anaoza, hana msaada wowote, tujue jinsi gani ya kuweza kwenda kumsaidia, kwa sababu mwenzetu wakati wa uzima wake tulikuwa tuna nayo, tulikuwa tunapambana nayo katika mapambano ya kujitafutia riziki, katika mapambano ya kufanya sisi tujulikane. Hili ilikuwa ni barabara, yule ni kaka mkubwa, kwa baba anapambania sana sana sana, kwa nimshukuru kama alivyokuwa mzee Yusufu na mzee Makulu huyu wa Dodoma, huyu Shetemba huyu, naweza kwa Shetemba Club Shetemba, yule mzee ana roho yake sana.
Shentemba.
Amekuwa kwa Dodoma, lakini amekuwa yuko mbele na mbele, kwa hawezi kukosa siku mbili kupiga simu kuweza kunijulia hali, lakini ali masomo kwa pale Temeke amekuwa yupo kipaumbele. Na kuna baadhi ya mamisi wa zamani wakina Esther Fredi, wakina Sabla. Esther Fredi kweli
Sabla kwa maana ya Chanuo.
hapana, huyu ni Sabla, sio Sabla cha Chanuo. Sabla ya Chanuo sijakuwa na mahusiano naye. Huyu ni Sabla ambaye nilikuwa katika mamisi. Mimi nimetoa mamisi zaidi ya 50 au 80 au 100. Wewe unajua nimeandaa mashindano ya urembo Tanzania ya umisi kama 25.
Au ni baadhi ya watu ambao umewasaidia.
Kwenye Bongo Movie pia wako wengi sana. Kuna Sapna, Sabla, unajua nikitaka kuwataja hapa wengine na nasahau, kina Baba Haji, kina Jadamu, wako wengi sana yani.
Umesema Sabra. Sabra ukiona maanisha Chanuo.
Hapana, sio Sabla Chano. Huyu ni Sabla, alikuwa ni misi tokea Zanzibar, akamisi hivi kwa Arusha. Kidogo Mwenyezi Mungu amempa kipato, yeye anapambana na mimi kidogo.
Chanuo vipi? Anakutembelea kwa sababu naye tulikuwa tunamuona kwenye mashindano yako ya urembo ya mtaani yale kule Mikoroshini, kule Mpo Afrika, tulikuwa tunamuona Gaddafi na sehemu nyingine.
Na uongo Zambia hajawahi kunitembelea. Hajawahi. Ni mtu ambaye anaweza kujitoa kimasomaso na kunitembelea na kunijulia hata chochote kunitumia. Inspector Haruna. Inspector Haruna hawezi kukaa wiki bila kujua afya yangu.
Inspector Harun Babu.
Hata sikukuu hii yeye ndo aliyefanya bwana. Pigia simu sikukuu vipi yeye watoto nini basi kuku wao nini wao wamefunga mwezi hivi hivi. Babu Inspector huyu anakuwa amepambana sana.
Na Haruna ni mtu wa namna gani kwa jinsi ambavyo unaweza kumzungumzia wewe? Nafahamu wewe ulikuwa karibu sana na Juma Nature.
Mimi nilikuwa karibu sana. Mimi nimeanza kujuana na Haruna kuliko Juma Nature. Hata Juma Nature aliletwa na Haruna. Na mimi Juma Nature ningetaka kumzungumzia hapa kwa kweli, yaani Mwenyezi Mungu mimi atanipa hongera sana. Mimi nishaandika nani ya birthday kwa mzee Kiroboto au kwa mama yake pale Kurasini. Alikuwa anakaa Kurasini nyumba za kota za Tazara. Ili mradi tu Juma Nature akafanye show tu nyumbani kwa sababu alikuwa anamkataza mambo hayo. Lakini Inspector Haruna ndo aliyemleta Juma Nature, ndo nikawa rafiki. Lakini alinisaidia sana kusema kweli. Juma Nature zamani, sasa hivi anisaidia hata simu yangu yenyewe apokei. Lakini siwezi kushangaa kwa sababu hata Mkubwa Fella pale ana maradhi, sijawahi kumsikia Juma Nature ameenda da au kumzungumzia au kusema chochote. Kwa hata mimi kwangu mimi kwa Juma Nature naona kama hajalifanya sawa, hata Mwenyezi Mungu atawaleta watu ambao wanaweza kunisaidia. Lakini kwa yeye Juma Nature tumefanya vitu vingi sana duniani. Mwenyezi Mungu ndo anajua. Siwezi kuongea, nikiongea atakasirika. Achelewi kasirika. Ndio maana nalia na Mungu na nalia na Tanzania. Nalia na ndugu yangu Mwana FA, Waziri Mchengerwa, waziri wangu Mwigulu Nchemba, waziri wangu wote wananisikia, wote mimi ni kijana wao, kijana wa taifa. Sema na kijana wa taifa ni kijana wa taifa. Ambapo nimefanya vitu vikubwa Tanzania, nina mchango katika taifa hili la Tanzania. Na bado hazina. Naomba nisaidie.
Kikubwa anachokiomba King Sapeto ni kusaidiwa kupata kuimarika, matibabu yenye uhakika na atakayomfanya asimame, na anaamini kwamba akisimama bado Ana nguvu na ushawishi mkubwa kwenye taifa lake la Tanzania kuweza kupambania familia, lakini pia kuipambania Tanzania yake, kwa sababu anadai kwamba ameyafanya mambo mengi ya kitaifa, na ndio maana anajiita kijana wa taifa, na amewataja baadhi ya mawaziri akiomba wamsaidie na kumshika mkono. Tumesikia Mwana FA alishawahi kumshika mkono, lakini bado anaendelea kumuomba tena. Amemtaja Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amemtaja Waziri Mchengerwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na watu mbalimbali ambao wataguswa na King Sapeto waweze kumsaidia apate matibabu. Mimi naitwa Gabi Mtanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.